Naam, katika maisha kila siku nakuambia ya kwamba kila mtu ana nafasi yake katika maisha na lazima ukumbane na majaribu ama changamoto. Na hivyo basi nakumbuka kauli aliyoniambia babangu mzazi ya kwamba maisha ni kama mavazi. Mja anapozaliwa kweli anapewa vazi, na hilo vazi linaweza kumpaya, kwani mzazi anamwambia utajikaza ukue hili vazi liweze kukubana. Naam, hivyo basi ndivyo ilivyo katika maisha, sababu usipojikaza basi maisha hajatakubana. Kila wakati utakuwa chini ya maisha, maisha itakukalia. Na hivyo basi leo ni ile siku nimekuja na mgeni wa siku ya leo, na atajitambulisha na aweze kutupea yani hadithi yake ya maisha yake, haswa maisha ya changamoto. Ndugu yangu, vipi?
Poa. Nami naitwa Malaika Boy.
Malaika Boy.
Ya, mimi ni msanii, naimba nyimbo za Injili. Ukitaka kunifuatilia nifuatilie pale YouTube kama Malaika Boy, Facebook kama Malaika Boy, kila mahali kwa platform ni kama Malaika Boy. Kigezo ambacho kimenifanya nikuja hapa leo ni kueleza watu jinsi ambavyo nimekuwa kutoka utotoni mpaka nikafika umri ambapo nipo, nikajua kuimba na nikajua kuingia kwenye platform, nikajua naweza kuwa mtu kwenye maisha. Wacha nianze kusema ya kwamba tangu tukuwa watoto, maana mimi nyumbani kwetu mimi mtoto wa kiume na dadangu mdogo. Tumekuwa na changamoto mingi. Kuna kipindi kilichofika ambapo babangu alifaragana na mama. Sasa kipindi hicho, unajua tulikuwa watoto wadogo. Mimi nilikuwa umri wa miaka 5, dadangu alikuwa na umri wa miaka 3. Sasa hapo ndo sisi tukaenda, mama akaiaga dunia tukiwa wadogo. Bado mama alikuwa kwa wazazi wake, maana walifaragana na baba akarudi kule nyumbani. Sasa ndo sisi tukuwa wadogo hivyo, mama akaiaga dunia. Tukabaki bila be wala te. Sasa ikawa ni babu na nyanya kuchukua mkondo wa maisha yetu. Yeye atajua tutavaa nini, tutakula nini, tutalala wapi. Na ukumbuke mazingira ya nyanya sio yale ambao kama watoto tunategemea.
Haipendezi kabisa.
Ni yale mazingira ambayo mwenyewe hayakufurahishi, lakini inabidi kwa sababu hali ni hali, ikija lazima ukubali.
Naam.
Si unaelewa? Hapo ndipo sasa tukaanza kukua mashinda, changamoto, mateso, mara tunachukuliwa watu sio wa umuhimu kwenye ile familia, maana si unajua nyanya na babu wana watoto wengi wao.
Kweli.
Wale watoto wao ndo tunaita uncle na auntie.
Uncle na auntie.
Sasa wengine wanachukua vizuri, wengine wanachukua vibaya. Kama mimi nilitambulika mtoto wa kiume pale nyumbani ya kwamba nikikuwa mtu mzima lazima nihitaji malengo fulani kama vile kukuwa na shamba pale, sasa kujenga pale.
Yaani ukaambiwa lazima ukuwe mtu kamili hivi.
Sasa lazima utengwe kwa sababu hivyo vitu kishakuwa mtu mkubwa kama kijana, si unajua kwenye familia zingine lazima ukuwe kijana, lazima utandae shamba, mambo kama zile.
Lazima mambo kama hiyo iweze kukuja.
Sasa unatupiliwa mbali. Inakuwa sasa wewe ni mateso unateswa ili ya kwamba utoke kwenye ile familia.
Naam.
Dadangu naye akachukuliwa umuhimu sana, maana akishakuwa baadaye kuwa mtu mzima ataoleka, wale watu watapata nini? Mahali.
Kwa hivyo walimheshimu sababu kuna kitu baada ya kumheshimu.
Kuna kitu baada ya kumheshimu, maana walimchukuliwa umuhimu sana. Sasa ndipo nikakuwa hapo changamoto, tukaenda shule ya msingi, tunasoma vizuri sisi kwenye masomo hatukuwa butu, tulikuwa tunafanya vizuri. Lakini changamoto zile zikaja zikakuwa mingi.
Naam.
Kwenye masomo hatupati karo. Kwenye masomo hatupati uniform. Kwenye masomo pia chakula ni shida. Na ile malezi sasa tunawekewa ni ile ngumu kabisa. Mwenyewe unajihisi ya kwamba unaweza kata tamaa kila dakika.
Kila time.
Sasa ndo Mungu naye atumani anakuja wakati anataka.
Naam. Mungu anakuja, kuna wakati wa Mungu
Kuna wakati wa Mungu kufika, maana Mungu yeye ananga dakika kwenye maisha yako.
Kweli.
Kama nukta akisema yupo hapo yupo.
Yupo tu.
Sasa ndo tukasoma, maisha ikakuwa ngumu. Mimi nakumbuka ilipo kuna kipindi ilifika mimi nikaiacha shule ya msingi. Maisha ikakuwa ngumu, nikarudi kijijini. Kwenye kijiji pale nikaajiliwa na mzee mmoja pale kwa kijiji.
Okay, sasa aha.
Nakumbuka mwezi mmoja aliniajiri ngiri 1.
Mwezi mmoja.
Yeah.
Na huo wakati uko katika shule ya msingi?
Huo wakati niko katika shule ya msingi na nimeiacha shule.
La, darasa la la tatu.
Tatu. Yeah.
Ah. Mhm.
Sasa pale ndo nilikuwa na rafiki yangu pale kwenye kijiji alikuwa anaitwa Ferrite.
Mhm.
Ferrite sasa ni msanii pia, anaimba nyimbo za Injili.
Ni msanii. Mhm.
Ferrite alikuwa rafiki yangu sana.
Mhm.
Ikafika pasa tukawa tunaajiriwa kwa kijiji, lakini siku moja babake Ferrite sijui ilikuja dhana gani, ikabidi ashikishe mwanawe aende jela kwa sababu ya masomo.
Mm. Mm. Kwa hivyo huyo rafiki yako hakukataa shule sababu pengine umaskini, ni upotofu tu?
Upotofu na umaskini pia, maana unajua sasa kwenye changamoto lazima kuchangia vitu viwili.
Kweli.
Ukuwa mpotofu ama ukuwa maskini, una umaskini unakukura kidogo, maana kwa sababu kwenye maisha huwezi tegemea kwamba nyinyi ni matajiri na uende ukateseka.
Eh.
Ukuwa unajua mkuwa katika familia yenu na nyinyi ni matajiri, wazazi wako wanakuchukulia wote, wanakushikilia ingawa wewe ni mtundu watakushikilia, lakini ukiwa kwenye umaskini wazazi hawawezi kukushikilia.
Wako sawa. Mhm.
Maana yake nini? Watachukua ile nafasi kukuachilia.
Kweli.
Si unaona? Sasa huyo jamaa ni rafiki yangu, lakini tumeishi maisha magumu sana. Maana sasa aliposhikwa akapelekwa jela, nami nikamlilia, kasema rafiki yangu sina naye kijijini tena, inanibidi sasa nimfanye nini?
Ehe.
Nimfuate.
Eh.
Najua alishikwa, babake akampeleka jela, akashtakiwa kwamba ameacha shule, vile vile akapelekwa approved school.
Aha.
Nakumbuka alipelekwa jela ilikuwa Marimanti prison, then akatoka hapo akaenda Gitathuru, kutoka Gitathuru akapelekwa Recon Rehabilitation.
Mhm. Mhm. Ah.
Naye ujue Mungu ni nani.
Mm.
Mimi sasa nikaekelewa kesi ya kwamba mimi ni mwizi, nimeiba 1 kg of dengu,
Mm. Mm. Mm.
tena nimeacha shule.
Mm.
Makataa ya shule ni sawa, hiyo nilikuwa nakubali nimekataa shule, lakini wizi haukuwa wa kwangu, ulikuwa wa kubandikwa, si unaona?
Mhm. Naam. Mm. Mhm. Ehe.
Sasa ndo ikaenda ikiwa kesi
Kilo 1 ya dengu.
1 kg of dengu ndio ilifanya maisha yangu ikuwe nzuri, hadi wale wanajivunianga kuwekelewa hicho, lakini unajua pale awali haikuwa nzuri, haikuwa nzuri, lakini leo najivunia kwa sababu naona kuna matunda mbele.
Aha. Mm. Haikuwa nzuri kabisa. Kweli.
Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa, tukaenda kotini, nikasomewa mashtaka.
Mm.
Nakumbuka vile vile pia Kiswahili sikuwa najua kuongea Kiswahili.
Kweli.
Nakumbuka nishaigongwa kofi na askari mmoja, hadi wa leo sijawahi msahau sura, lakini jina sijui.
Mm. Mm. Aha.
Hasa alinigonga kofi, nikaona nyota zote zimekuja kwenye anga zimekuja pamoja, nikana kwamba zimekuja kufanya mkutano wa kukata rufaa yangu, lakini nikakubali kwa sababu makosa ilikuwa yangu kutojua lugha, si unaona?
Aha. Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa ndo tukaenda kotini, nikasomewa mashtaka, nikaambiwa ya kwamba umeiba, umekataa shule, nikakubali.
Mm.
Nakumbuka nilikaa jela. Jela sio kuzuri, unalala sakafuni, hamna blanketi, nguo yenye uko nayo sio ile ya kusitiri baridi, si unaona?
Ehe. Naam. Kweli. Mm.
Sasa ikawa ni mateso pale kwenye jela.
Mm.
Hakuna mtu wa kwetu aende kuja kunaangalia aseme huyu ni mtoto wa dadangu, acha nikuje nimsalimie, ama huyu ni mtu ambaye tunamjua, acha niende nimsalimie nijua kulikoje kule.
Eh. Naam.
Si unaona vitu kama hivyo?
Mm.
Sasa ndivyo ilivyokuwa kwenye maisha yangu.
Aha.
Nakumbuka nilipofungwa, nilifungwa miaka 3.
Mm.
Nikaambiwa miezi 3 tunakupeleka pale Gitathuru, iko karibu Kericho kule Kabete.
Mhm. Naam.
Nikaenda nikaambiwa tena tumekufunga miaka 3.
Mm.
Umeona wamenipa miezi 3,
Miezi 3 Gitathuru.
miezi 3 Gitathuru na miaka 3 iko, ile miezi 3 iko ndani ya miaka 3.
Mhm. Naam.
Si unaona?
Ah.
Sasa ndo nakumbuka siku ya kwenda nilibebwa na hizi gari za askari hizi zile za polisi.
Mm. Mm.
Nakumbuka kuna askari mmoja alikuwa ndani pale, walikuwa wawili. Tulikuwa na kijana mwenzangu pale ndani. Tulikuwa kwenye gari pale nyuma. Mimi sikuwa na yale mavazi mazito ya kuzuia baridi. Nilikuwa natetema hivi.
Mhm.
Sasa yule askari akaona kwamba kwenye maisha sijui alifeel nini, ni kama alikuwa yule mtu mkarimu mwenye utu.
Mm.
Sasa ndo akavua ile kofia yake akanivisha kwenye kichwa.
Mm.
Nikajihisi yani Vingine.
Mm.
Nikaanza kufikiria mbona kavua kofia yake kanivalisha.
Mm. Naam.
Sasa nikaanza kukurejelea Biblia, nikaona ya kwamba Mungu ana mipango na hii safari ya maisha yangu. Mimi siku sita nikaenda. Tulipofika getini pale Kitadhuru, akanivua ile kofia akaivaa, tukaingia ndani pale Kitadhuru. Nakumbuka nilikuwa innocent. Maisha haikuwa ngumu na haikuwa rahisi, yaani maisha haikuwa ngumu na tulitembea vile nilivyopata pale ndo nilihudumu pale ndani. Watoto walikuwa watundu, but nikachukuliwa innocent. Mimi hadi sikumaliza ile miezi 3 pale ndani.
Naam.
Nilikaa kwa muda wa miaka, wa miezi, wa siku, wakanitransfer to Likoni Rehabilitation Center.
Mm.
Na ukumbuke kuna shule mingi.
Naam.
Kuna shule mingi ambazo ni za kuimprove tabia.
Oh.
Yeah, sio Likoni pekee.
Mm. Lakini mipango ya Mungu ikafanya upelekwe pale Likoni.
Lakini mipango ya Mungu nayo huwezi ipangua. So unaona?
Mm. Mhm.
Sasa ndo ikafika kitaa tukapelekwa Likoni Rehabilitation.
Naam.
Nikaenda pale, kumbe kule ndiko Fered alipelekwa.
Ah.
Kule kule ambako nimepelekwa ndiko Fered amepelekwa.
Fela yule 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 tu rafiki rafiki yako.
Ikakuwa sandifa kwenye maisha.
Ah.
Si unaona?
Eh.
Tukaenda kapatana na Fered kule.
Aha.
Fered pale ni amepewa cheo.
Naam.
Ndio captain pale.
Ah.
Mimi tulipofika pale nikauliza, nikapokeana na yeye, tukasalimiana, tukajuliana hali, tukaelewana.
Mhm.
Nakumbuka hiyo siku yeye ndiye alikuwa mpishi jikoni.
Naam.
Nilikula vizuri.
Kwa hivyo kule Likoni wanafunzi ndo wanajipikia wenyewe.
Kule watu hujipikia, maana unafunzwa kila aina ya maisha ya kujitegemea.
Mm. Naam.
Hasa ndivyo ilivyokuwa mpaka nikahudumu pale Likoni Rehabilitation.
Mm.
Sikuwa na mambo mingi, nikaserve God pale, nikajua Mungu ndo kila kitu, tukahudumu pale.
Eh. Kweli. Mhm.
Ingawa maisha haikuwa rahisi, lakini ilikuwa ngumu kiasi.
Mhm.
Nilipofika pale niliamua kilichonitoa kule kwetu ni masomo.
Kweli.
Nikumbuka niliingianga mahali nikakaa nikaanza kulia. Mi mwenyewe nikikumbuka sina mama, nikikumbuka vile ningekuwa na mama maisha yangu ingalikuwa nzuri.
Mhm.
Nikikumbuka kama dadangu kule ambako nimemwacha sijamwacha kwenye mikono salama.
Salama.
Sasa nikajiuliza ni nini ambacho kimenileta huku.
Mm.
Mimi nikaanza kuamua kusoma, nikaamua kusoma na nikasoma. Nakwambia sijawahi shindwa kwenye masomo.
Naam. Kweli.
Hadi records ziko huko, hadi tukienda sasa hivi utaona records zangu ya kwamba nilikuwa naenda number 1, number 1, number 1, number 1.
Mm.
Maisha ikakuwa hivyo.
Naam.
Nakumbuka Mungu hakuniacha. Sikumaliza miaka 3.
Mm.
2013 ndo nilirudi nyumbani. Kurudi nyumbani, changamoto zile zile nilizoziacha kule nyumbani zikaanza kunikumba tena.
Mm.
Nikawa sina mtu wa kunipeleka shule, sina mtu wa kunilipia karo, sina mtu wa kunipia uniform, yale mahitaji ya shule hamna.
Mm. Mm. Maisha yale yale tu iliyokupeleka kule.
Yale yale niliyoyaacha pale nyuma ndio nimeyarudia tena.
Mm.
Hivyo ndivyo kulivyokuwa.
Naam.
Sasa mimi nami ni mwanaume, lazima nijitume kama mwanaume.
Mwanaume. Mhm.
Ndo nikaanza kujishughulikia, kutengeneza makaa, najipimia nguo, kuenda vibarua, najilipia karo.
Mm.
Mungu naye ni nani?
Mm.
Mwalimu mkuu akaona vile nahangaika, akaniita, akaniuliza maswali, nikamueleza, mimi nikamwambia mimi nimegeuka kuwa mzazi mwanafunzi. Na ninakumbuka hapo ndipo niliandika nyimbo Mzazi Mwanafunzi.
Naam. Oh, kwa hivyo kuna wimbo ambao umeimba mzazi mwanafunzi.
Kuna nyimbo ambayo niliandika Mzazi Mwanafunzi lakini sijawahi rekodi.
Mhm.
Ndivyo nilifanya hivyo. Sijawahi rekodi.
Mm.
Lakini nyimbo Mzazi Mwanafunzi niliandika.
Mhm. Mm.
Ndo sasa nikajua hapa kumbe naweza imba. Nikaanza kuandika nyimbo, naimbia wanafunzi, wananiambia niko sawa.
Kwa sawa tu wanakutia moyo. Mm.
Nakumbuka mwalimu mkuu aliponichukua alinipeleka pale shule, tukawa sasa hiyo ndo time shule ilikuwa inaanza kujenga bweni la kulala.
Naam.
Mwalimu alichukua akanipia kitanda, akanipia bweni free kuwa nalala shule, nakula shule.
Mm. Nakula shule, kila kitu ni shule.
Sasa masomo nao mimi kwangu sikuwa butu.
Mm.
Masomo nilikuwa naipiga.
Naam.
Nakumbuka kuna mwaka mmoja nilienda number 1 mwaka wote.
Ah.
Yeah.
Ah, na wakati ulitoka kule Likoni, ulikuwa darasa la tuseme darasa la saba ama la tano hapo?
Ndio.
Unajua kwenye maisha kuna mabadiliko.
Kweli.
Nilipofika pale Likoni, nilikuwa darasa la tatu. Na darasa la tatu kule nyumbani nilikotoka, nilikuwa nimerundia rundia kwa sababu ya changamoto.
Naam.
Unajua kama usomi vizuri lazima uwezi fanya vizuri kwenye masomo. Sasa nilikuwa nimerundia rundia. Sasa nilipopelekwa kule, ilibidi nipewe kitu kama interview ya karatasi nifanye.
Naam.
Sasa nilipofanya ule mtihani, nikaanguka.
Aha.
Nilipoanguka nikarudishwa darasa la pili.
La pili.
Nakumbuka nilikuwa nimerundia rundia kule nyuma.
Kule nyuma tena.
Sasa mimi nilipotoa natoka Likoni, nilitoka nilikuwa darasa la tatu naelekea la nne. Sasa nilirudi nyumbani kama naelekea darasa la nne. Hivyo ndivyo ilivyo.